Awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu Rahim kwa uwezo wake na taufiki yake ambayo ametujalia alasiri hii na kumaliza ziara yetu ya leo ambayo tulikuwa nayo. Lakini pili niwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari. Leo tulikuwa na ziara ya kutembelea vituo vya afya ambavyo viko ndani ya jimbo la Kojani. Na kwa mara hii sio kutembelea huduma ambazo zimetolewa, ni kwamba tuliahidi kwamba hospitali zote au vituo vyote vya afya ndani ya jimbo la Kojani kuhakikisha kwamba hakuna ukosefu wa maji. Ndio maana tumekuwa na plani A ambayo ZAWA tunategemea kutusaidia yale maji, lakini tuna plani B ambayo tumechimba visima. Nadhani vituo vyote vya afya 6 ambavyo viko ndani ya jimbo la Kojani tumeshachimba visima hivyo, na tumetembelea leo kuwakabidhi watu wa afya wenyewe, lakini na wanajamii kwa ajili ya upatikanaji wa maji ya uhakika. Kama ZAWA labda kuna changamoto yoyote, basi visima vyetu viweze kuhudumia ili wagonjwa wetu na wahudumu wetu wanaokuwepo ndani ya vituo vya afya ndani ya jimbo la Kojani tuhakikishe kwamba wakati wote maji yanatiririka. Na sio tu vituo vya afya, lakini hata shule zote za msingi na sekondari tumeshachimba visima, tumekamilisha kwa 100% na tunatarajia wakati wowote kuongeza wigo sasa kwamba kujenga mahozi makubwa katika zile sehemu ambazo ni senta sana kwa shule ambazo ziko karibu au vituo vya afya, ili watu wawe wanapata maji wakati wote. Kama hiyo iwe ni plani C. Maana lazima uwe na A, B na C. Sisi watu wa uchumi hatuangalii tu plani A, lazima uwe na A, B na C. Kwa hiyo tunaenda kujenga mahodhi makubwa ambayo yatanywesha maji si tu kwa vituo vya afya, lakini pia hata kwa jamii ambayo imezunguka katika sehemu